Yes, moja kwa moja kutoka Green City, Mbeya City. And of course leo ni Wasafi Beti bingwa la mtaa, show kubwa ambayo inafanyika hapa. And of course nimekutana na Mopao King LSD, Love Sounds Different. And of course amefanya bonge moja la show. Hongera sana.
Bana, shukuru sana mzee.
Maandalizi yako yalikuwaje wakati unakuja Mbeya City, Green City na feedback ambayo umepata kutoka kwa mashabiki zako jukwani?
Maandalizi mazuri, mapokezi mazuri, watu wana love ya kutosha, mrejesho umeonekana, album limekwenda sababu watu wanaimba mangoma kwenye album, na I'm so excited pia kuiperform hadithi tena. Kwa hiyo na more experience tunaendelea kupata kikweli.
Request za mashabiki zako zilikuwa ngumu sana pale jukwani wakati tunawaambia wachague nyimbo ya kuimba kwenye pale stejini. Sasa nadhani hili pia ulijibu. Unadhani ni kwa nini watu wanahoji collaboration ambazo umezifanya zimekuwa ni kubwa sana tofauti ambavyo walikuwa wanatarajia?
Nadhani wamepata kilichotarajiwa zaidi ya kile walichotarajia. Sababu mimi sidhani kama Barnaba ni mtu wa kumhofia kwenye kuandaa mziki mzuri, lakini pia nadhani makelele yetu tuliopiga yameendana na product ambayo tumemature. So it's a win-win situation, tumegraduate kwa sababu kitu tulichokifanya ni kizuri. And that's it. Yeah.
Wanamsifu Barnaba kwa kila ambacho wamekifanya kuwa karibu na Diamond Platnumz, na actually baada ya mafanikio makubwa ya LSD maisha ya Barnaba yamebadilika. Ni kweli hiyo?
Maisha yanabadilika kila siku kwa sababu every single day tunapopiga step tunategemea mambo yabadilike na vitu vibadilike. Hakuna mtu anayependa expectable ndogo. The more unavyopiga hatua, expectation na mafanikio lazima iwe kubwa. Yes.
Wale ambao walikuwa na wanajaribu kuponda kuzungumza vibaya kwamba ukaribu wako na Diamond Platnumz huenda ukakushusha na wewe ni mkubwa.
Haija kunishtua hiyo. Diamond ni mtu kama watu wengine. Kivipi nishushe? Kwa hiyo we don't need to make too much noise. Sijai concentrate hizo vitu.
Baada ya LSD sasa hivi Barnaba, tutegemee nini kutoka kwako sasa?
More videos, more videos, more details, more shows. Taratibu mbadilika, management mbadilika, uongozi mbadilika, dau la show limebadilika, kila kitu kimebadilika. Unapo rebrand kila kitu kinabadilika, hatuwezi kuwa pale pale kwenye moja. So more shows, nafanya kufanya media tour na Nairobi, naenda Nigeria, na tour London September. Kwa mambo mazuri, yeah. More details as they're coming.
Kwa haraka haraka, mpunga ambao unaweza ukalipa kwenye show moja ni kiasi gani? Max.
It depends what we benefit. Kija ni maongezi.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana Semzo.